Na hizi ndizo dalili ambazo zinakuonyesha kwamba utakufa maskini maisha yako yote endapo kama hautaamua kubadilika. Hizi ni dalili za uhakika ambazo zimethibitishwa na wataalamu duniani kote, zimethibitishwa na vitabu mbalimbali, zimethibitishwa na tafiti mbalimbali duniani kote. Kama una dalili za namna hii, lazima ufanye jitihada za makusudi za kuhakikisha unaondoka ili uweze kunusuru hali yako ya kiuchumi kwa ajili ya hatima baadaye ya uzeeni, kwa sababu uzee unaweza ukakuta ukiwa na hali mbaya, ukawa mtu tegemezi, usiye na maisha, usiyeweza hata kumudu gharama za kuishi. Kwa hiyo dalili hizi kuwa nazo makini sana. Dalili namba 1, kama ni mvivu, mzembe na hupendi kufanya kazi. Hii ni dalili ambayo ni hatari zaidi, kwa sababu kazi ndiyo inaleta pesa, na pesa hazikai kwa wazembe, na pesa hazipendi watu wasiojituma, watu wanaoogopa kazi, watu wanaochukia kufanya kazi. Hawa watu watakuwa ni watu watakao kufa maskini kabisa. Ukisoma hata vitabu, maandiko mbalimbali yanasisitiza kwamba uvivu na uzembe ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu kinaweza kapelekea umaskini wa kudumu. Na jambo la pili, kama una matumizi makubwa kupita kipato chako, unapata pesa lakini unaitumia yote, unapata mshahara unautumia wote, unapata kipato chochote kile unatumia pesa yote mpaka inaisha. Maanake hiyo ni dalili inayoonyesha kwamba utafika uzeeni ukiwa ni mtu mwenye maisha magumu, maskini, mbaya na wa kutupwa. Lazima ufanye mabadiliko katika hilo. Na dalili namba 3, unapenda kuishi kwa kukopa kopa, yaani una madeni kila kona, una madeni kila sehemu. Maanake madeni kila sehemu ni dalili mbaya, kwa sababu mara nyingi madeni huwa yanarudisha nyuma maisha ya mtu. Madeni yanarudisha nyuma uchumi wa mtu. Madeni yanasababisha mtu usiwe ni mtu mwenye kupiga hatua za kusonga mbele. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye una changamoto ya kuwa kwenye madeni mara kwa mara, pambana uweze kutoka. Dalili namba 4, kama ni mtu ambaye haupendi kuweka akiba, hautaki kuweka akiba na hauwezi kuweka akiba na hautaki kubadilika. Kama ni mtu mwenye dalili hii ya kutopenda kujiwekea akiba kwa ajili ya baadaye, matatizo kila yakija yatakuwa na kutoa kwenye mstari. Changamoto kila ikitokea utakuwa unaingia kwenye madeni. Changamoto kila ikijitokeza utakuwa ni mtu wa kuhangaika hohehahe, usiye na uhakika na maisha. Hiyo ni dalili mbaya ambayo itakufanya uwe maskini maisha yako yote. Dalili ya mwisho na ya tano, kama ni mtu ambaye siku zote unawaza pesa uifanyie kazi ndiyo uipate, hutaki kufanya kazi na kufikiria namna nzuri unavyoweza kuwekeza pesa yako ili kufanyie kazi. Kumbuka kuna siku nguvu za mwili zitaisha, kuna siku kazi yako inaweza ikapotea, kuna siku pia hautakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote ambalo linakuingizia kipato. Maana yake usipotafuta njia ya kutengeneza kipato hata usipofanya kazi, ina maana wewe umechagua kuwa mtumwa wa maisha yako, umechagua kuwa mtumwa wa pesa. Maana yake pesa hazitakuja kwako mpaka uzifanyie kazi. Maana yake nini? Kwenye point of mabadiliko, kwenye point ya mabadiliko, jifunze namna ya kuweka akiba na anza kuweka akiba kidogo kidogo. Hii itakuwa ni hatua kubwa kuelekea katika kujenga uchumi utakaokusaidia hata ukifika uzeeni uwe na maisha ambayo yana uhuru, ukiwa na uhuru wa kifedha, ukiwa na uhuru wa maisha na ukiwa unaweza kuyafurahia maisha yako. Niambie dalili gani ambayo unaoni na kunyemelea na unatakiwa kupambana nayo? Jina langu Festo Amos, funzo elimu ya fedha, learn more to earn more and live a great life. Usiache kunifuatilia.